Wahamasishaji wa afya ya jamii ambao hawana leseni huenda wakasimamishwa kazi. Hili ni onyo kutoka kwa Katibu Mkuu wa Afya Mary Muthoni, ambaye amesema ni sharti wahudumu hawa watekeleze masharti yote ya Wizara ya Afya, cheti cha huduma ikiwa moja ya masharti hayo muhimu. Emma Mwangi, kazi kwako.
Akizungumza katika kaunti ya Machakos baada ya kukutana na maafisa wa afya ya umma, Mary Muthoni, katibu mkuu wa afya, anatahadharisha kwamba wafanyikazi hawa wanapaswa kutimiza masharti yote ya Wizara ya Afya, moja ya masharti hayo ikiwa ni kupata cheti cha hudumu kwa kuwa wako kwenye hatari ya kusimamishwa kazi. Muthoni alisema kwamba wengi wao wamepuuzilia mbali majukumu yao ikiwemo kufanya ukaguzi katika shuleni, nyumbani, masoko ya nyama na maeneo ya kuuza vyakula kuthamini hali ya usafi.
If you are not licensed, then you're breaking the same law that you want to enforce. And if you're not licensed, then let us not find you in the streets, because we will turn against you. Please get licensed.
Kulingana naye, wengi wa wafanyabiashara wa chakula wanafanya kazi bila leseni na hawazingatii kanuni za afya, hali ambayo imechangia kuongezeka kwa magonjwa yanayosababishwa na hali mbaya ya usafi ikiwemo kipindupindu. Anasema zaidi ya wahamasishaji wa afya 100,000, yani CHPs, kwa ushirikiano na maafisa wa afya ya umma watahakikisha wameweka mchango mkubwa katika kuzuia maradhi kama hayo.
So why are we still dealing with issues of cholera? We still have 15 counties in this country that still practice open defecation. Why? Where is our public health officer?
Tayari wakazi 147,050 katika kaunti hiyo wamejisajili kwenye mpango wa SHA na watakuwa kaunti hiyo kwa siku 3 kwenye kampeni ya Epuka Uchafu, kutoa hamasa kuhusu usafi wa kibinafsi pamoja na ule wa mazingira, kampeni ambayo itafanyika kila mwezi.
Our rollout in the counties and engagement with the Epuka Uchafu campaign will make you stand out. That every month you can be able to mobilize even your own family to come out.
Muthoni amewataka Wakenya kujitokeza kwa wingi kusajili katika mpango huu kwa kuwa 100% yao wataweza kupata huduma za afya kulinganisha na 20% waliokuwa wakifadhiliwa katika bima ya NHIF. Emma Mwangi, Runinga ya KU.